Wa Bungoma, wa Maraji, wote amekuwa na nyinyi, sio? Wote.
Gavana amerudi, gavana amerudi.
Nikiwa Nairobi August 2023, nikaona watu wa EACC wanakuja kwa nyumba yangu mapema sana. Naona EACC inakuja 2023, wamepata search warrant, wanakuja kutafuta, wamedanganya vile Wangamati alitoka uongozini, alikuwa ameweka milioni 200. Wakanishika, wakanipeleka kwa EACC August 2022. Nikaenda huko nikalala ndani, nikatoka kwa sababu hawakuwa na kitu ya kunichaji. Na mimi nataka kuambia wana Bungoma, kama tuna chama iliniumiza kwa miaka 5 ni chama cha Ford Kenya. Jamaa walinipeleka kotini mara 60. Nauliza viongozi wa Ford Kenya wanataka nini? Kwa sababu wamenifuata sana. Bwana Yesu asifiwe. Haja yao kubwa wanaongea kwa mikutano wakisema kuwa huyu Wangamati lazima asifike kwa debe 2027. Leo mimi nataka kuambia viongozi wa Ford Kenya, munaweza tafuta njia yoyote ya kunitoa kwa debe, lakini msikuze maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bado nina watoto wachanga wajamaliza shule. Hata mkifanya nini, tafadhali msikuze maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnakubali niende kwa debe? Juzi nimeona viongozi MCAs wa Ford Kenya, na leo mimi nataka kuwajibu wakisema ati Wangamati hata saa haitakikani atoke, itakana tumrudishe ndani, alale ndani, akuwe Kamiti. Mimi nataka kuambia hawa viongozi wa Ford Kenya, halo, nataka kuambia vibaraka wa Spika Moses Masika Wetangula, kama tuna kitu yoyote mumeona nimekosa hii Bungoma, tafuta EACC muende huko. Mimi niko tayari kurudi jela, niko tayari kama nimekosea watu wa Bungoma. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimekosa, hakuna haja ya kunitisha.